Naam, ni Temadema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja tena na somo lingine. Hii ni dawa mahususi kwa watoto wa kiume, kwa wale wote wenye matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Basi leo nimekuja na dawa inaitwa Chuma cha Kazi. Hii ni dawa nzuri kabisa, ni dawa ya kwenda kukutengenezea mazingira yote kabisa. Umekumbwa na changamoto, umepiga masturbation kwa muda mrefu, hatimaye umepoteza uhalisia wa ufanyaji wa tendo la ndoa, lakini umekumbwa na maradhi ambayo yamesababisha wewe leo umepungukiwa nguvu, huna uwezo wa kushiriki tendo kwa muda mrefu. Hii ni dawa itakuja kukupa nguvu na uimara wa kuweza kufanya tendo mara nyingi pasipo kuchoka, na itakutengenezea hamu nzuri ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Usitengeneze zengwe, migogoro, marumbano na mke wako ndani ya nyumba kwa sababu hii. Hapana, usikate tamaa. Dawa zipo na zina nguvu na zina uwezo kabisa. Hii siyo dawa ya kubusti, bali ni dawa ya kwenda kumaliza kabisa hilo tatizo kabisa. Ulikuwa unawahi kufika kileleni, basi hii dawa itakufanya uchelewe kufika kileleni na itakupa hamu na kukuongeza nguvu ya kuweza kufanya tendo mara mbili. Hata kama ulikuwa na uwezo wa kwenda mara moja au mara mbili, utakwenda zaidi ya mara mbili, mara tatu, ukitaka hata mara tano kwa siku utakwenda kabisa. Lakini ni maandalizi mazuri tu ya kumwandaa shemeji. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yote yatakwenda kukaa sawa. Licha ya tatizo hili tu la nguvu za kiume, tuna dawa aina mbalimbali. Tuna dawa za mivuto ya biashara, dawa za kuondoa nuksi na mikosi, dawa za kusafisha nyota, lakini dawa za mivuto ya mapenzi, mivuto ya biashara. Unahitaji kumrudisha mkeo, mumeo, amekuacha, lakini pia unahitaji kuboresha mwili wako, kazini kwako, unahitaji kurudi kazini, kupandishwa cheo. Dawa zote hizo zinapatikana. Pete za bahati, pete za biashara, pete za mvuto wa mapenzi, zote hizo zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unahitaji kupata. Mimi niko Dar es Salaam, uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kuipata hii dawa kwa niaba ya kutengeneza familia yako, kutengeneza mwili wako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unakaribishwa sana kokote kule uliko, utatumiwa, uwe mikoani, uwe